Tanzanian Sweetheart, Madam, Boss Madam, yote ni majina ambayo yamekuwa yakimnogesha na yakimpambisha mrembo Wema Sepetu ambaye amekuwa na nyota kali sana ya ustaa, ambapo kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao lazima ahusishwe au kuongelewa. Haiwezi kupita siku bila Wema Sepetu kuweza kuongelewa kwa jambo lolote. Mrembo huyu machachari ambaye alikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2016, hivi sasa amekumbwa na kadhia au tuseme dhihaka ambayo inaendelea kwenye mitandao au tuseme aibu kubwa ambayo ina trend sana hivi kwenye mitandao ambayo inahusisha masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Na kutokana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao hivi sasa, inadaiwa kwamba mrembo huyu amekuwa akishirikiana katika mapenzi ya jinsia moja au kusagana kwa lugha moja wanayosema kutoka na mrembo ambaye alikuwa ni Bongo Movie kwa kipindi cha nyuma na hivi sasa akapotea sana kwenye ulimwengu wa uigizaji anayefahamika kwa jina la Diana Kimari. Na Diana Kimari muda mwingi amekuwa akionekana na Wema Sepetu na hata kufikia hatua ya kuamua kujichola tatuu ya jina la Wema Sepetu. Haikuishia hapo, hivi sasa Diana Kimari ameongeza tatuu nyingine kabisa ya Wema Sepetu, kitu ambacho kimeanza kuwashtua watu kwamba kuna ukaribu gani kati ya hawa wawili kiasi kwamba mtu achole tatuu za jina la mtu mara mbili kwenye mwili wake, ikionekana kwamba tatuu ya kwanza ilikuwa haitoshi na mrembo huyu Diana Kimari amepata sababu ya kuweza kuandika tatuu nyingine kiasi, kitu ambacho kinafanya watu waweze kujiuliza sana. Lakini kwa taarifa zisizo rasmi zinadai kwamba mama yake Wema Sepetu amekuwa habarikiwi au amekuwa akikataa na kulaani kabisa ukaribu wa mwanae pamoja na mrembo huyo Diana Kimari, akidai kwamba wanafanya tabia ambazo zina aibu katika jamii. Na Wema Sepetu amekuwa ni mmoja kati ya warembo ambao wamekuwa wakitoka na skendo mbalimbali za kujihusisha na mapenzi na watu mbalimbali ambao ni wanaume, lakini hii ya sasa imekuwa ni kubwa kuliko, kwa sababu inaonekana kwamba Wema Sepetu ameingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Na taarifa hizo ambazo sio rasmi zinazoenea kwenye mitandao zinadai kwamba mrembo huyo ambaye ni Diana Kimari amekuwa akifanya vitu vikubwa na kumfanya Wema Sepetu adate na ashindwe kuweza kumwacha mrembo huyo aende zake, kitu ambacho kinafanya mama yake Wema Sepetu ashtushwe na laani vitendo hivyo na kudai kwamba hataki kumuona mrembo huyo Diana Kimari akiwa karibu na mwanae Wema Sepetu. Japo mpaka sasa Wema Sepetu hajaongea chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram wala mrembo huyo hajasema chochote, lakini wawili hao wamekuwa wakionekana sehemu mbalimbali. Hivi sasa unaweza ukatoa komenti yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi ukaribu wa Wema Sepetu pamoja na Diana Kimari ni wa kawaida au kuna chochote kinachoendelea zaidi? Na je, unabariki kwamba mtu kujichola, unaweza kutoa maoni yako kama unaweza kujichola tatuu ya mtu yoyote mara mbili kwenye mwili wako? Ni jina la mtu mmoja ukalichola mara mbili sehemu tofauti kwenye mwili wako. Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta pamoja na kuweka notification on kubwa kwa kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale video inapoweka. Hii ni Bongo Fasta.